Na Yesu asifiwe sana. Nawasalimu wasikilizaji wangu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo Nazareti, Mungu wetu mwenye neema. Mbele yako Mchungaji Timothy Samuel Ruboha wa kanisa la TAG Agape Revival Temple, mtaa wa Kayanza, Nyakanazi kijiji, wilaya ya Biharamulo, mkoa wetu wa Kagera.
Precis.
Msikilizaji wangu, ni furaha yangu kuja mbele yako tena kwa neema hii ambayo Bwana amenipa ili nije kusema nawe neno la Mungu katika majira haya na wakati huu. Ni furaha yangu sana kujisikia Bwana amenipa upendeleo mkubwa sana nije kuongea na wewe. Bila kupoteza muda, ni kuletea neno la Mungu kutoka kwenye kitabu chetu cha Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 18 na hadi ule wa 20. Neno la Mungu linasema, nitasoma neno la Mungu. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, japokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Mstari wa 19 anasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mstari wa 20 anasema, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Baba yetu na Mungu wetu mwema, asante kunipa neema na kibali hiki kuja tena mbele ya mtu huyu muhimu sana kusema neno lako takatifu. Naomba Bwana kibali chako kiwe juu yangu na juu yake anayenisikiliza popote pale alipo, neema yako pamoja naye, uweza wako kamfunike na kumhudumia kwa jina lako Yesu Kristo Mungu wetu, amina. Msikilizaji wangu, nataka nikushirikishe neno la Mungu linalosema, kichwa cha ujumbe kinachosema mlango wa rehema bado u wazi. Mlango wa rehema bado u wazi. Katika kitabu cha Isaya ambacho nimekisoma mbele yako, ni maandiko matakatifu ambayo yanatufunza na kutuonyesha kwamba uko wito na uko mwaliko ambao Mungu anaita watu wake wala ambao wameenda kinyume na mapenzi yake kwa kufarakana naye kwa namna ambayo si nzuri sana. Maana dhambi tunafahamu inatutenga na Mungu na dhambi inaleta madhara mengi sana. Sasa Mungu anatoa wito kwa taifa la Israeli, lakini leo Israeli yetu ni mimi na wewe, ndio Israeli, na hakuna Israeli nyingine tofauti na wewe na mimi, ambayo sasa tuko hapa na majira haya ni majira sahihi ambayo Mungu anayafanya kwa ajili ya maisha yetu. Na katika kipindi hiki nimeona nilete neno la Mungu takatifu katika majira haya kukushirikisha hiki ambacho Mungu amenipa niseme na wewe kwamba mlango wa rehema bado u wazi. Na kama mlango wa rehema bado u wazi, basi iko nafasi kubwa sana ya kuendelea kufanya haya ambayo Mungu anataka tuyafanye. Siku zote kama mlango ukifunguliwa tunatakiwa kuingia, na kanuni ya kufunguliwa mlango maana yake uingie. Mungu anafungua mlango kwa kuita watu na kuambia waje kwake ili kusudi awafutie dhambi, hata kama makosa yao yamekuwa ni makubwa, hata kama dhambi zao zimekuwa ni nyingi, hata kama dhambi zao zimekuwa ziko juu ya viwango ambavyo wanaweza kufikiri. Kuna mtu anaweza kafikiri kwamba mimi katika hali niliyofikia pengine Mungu hawezi kunisamehe, lakini nataka nikwambie Mungu anaweza kukusamehe kwa namna yote ile. Tunajifunza maandiko matakatifu tukimsoma Paulo ambaye sasa alikuwa Sauli kabla ya kuokoka, namna ambavyo alifanya mambo mabaya sana kwa watakatifu wa Bwana na kumwaga damu nyingi sana, lakini Mungu ni wa rehema. Alipoitika, alipokutana na Yesu akaitika, bado Mungu alimtendea fadhili na bado Mungu alimtendea rehema zile zipitazo kawaida na kumsamehe. Sasa hapa nataka nikwambie namna ambavyo unaweza ukaingia kwenye huo mlango wa rehema. Maana naweza nikakwambia mlango wa rehema bado uwazi, ukajiuliza mchungaji, napataje kuingia au mtajuaje mlango wa rehema kwangu bado uwazi? Nisikilize, Mungu anapokupa neema kukuletea watumishi wa Mungu kusema na wewe, ujue hiyo ni sehemu mojawapo ya mlango wa rehema. Wewe kazi yako ni kusikiliza nini ambacho Mungu amewaagiza hawa watu kusema na wewe. Nami najua anazungumza na watu mbalimbali ambao katika maeneo tofauti tofauti, pengine kwenye vyombo vya usafiri, pengine ofisini, pengine maeneo yoyote yale ya kazi yako. Lakini hii haijalishi kwamba uko mahali gani, bado Mungu anaweza kutenda yale ambayo haufikirii kwa akili yako ya kawaida. Sasa mlango wa rehema unapokuwa wazi, ni nini tunatakiwa kufanya au wewe unatakiwa kufanya nini wakati mlango wa rehema unapokuwa bado uko wazi? Nafahamu msikilizaji wangu kwamba unaweza kuwa unapita katika maeneo magumu ambayo pengine ungetamani kujua mlango wa rehema namna ulivyo wazi ili uweze kuingia. Sasa yako mambo matatu muhimu yatakusaidia ili wewe kuingia katika mlango huo wa rehema. Na cha kwanza kabisa ambacho kitakusaidia ili wewe kuingia katika mlango huo wa rehema ni kusikia sauti yake Mungu anapokuita. Kusikia sauti yake Mungu anapokuita. Tunafahamu kuna wito wa aina tofauti tofauti, kuna wito wa kiutumishi, lakini kuna wito wa Mungu anakuita kutoa dhambini kuleta katika mlango wa rehema ambao ni katika neema yake sasa. Kwa hiyo unaposikia Mungu anapokuita ni njia ya kwanza ya mlango wa rehema. Utasikiaje? Njia ya kwanza ya kusikia ni hii ambayo Mungu ameiweka mbele yako na unanisikiliza mimi, ambaye Bwana amenituma nije niseme na wewe ili Mungu akuite na iwe sehemu ya sauti ya Mungu kwenye maisha yako, sehemu ya sauti ya Mungu kwenye masikio yako. Kwa hiyo unaposikia sauti ya Mungu anapokuita, ukikubali kuitikia, hiyo ni sehemu mojawapo ya mlango wa neema ambao Mungu anakuwa ameufungua kwa ajili ya wewe kuingia na kuwa salama kwenye mikono salama ya Mungu. Na wakati mwingine sauti ya Mungu inapokuita au Mungu anapokuita, tunakuja kupata changamoto. Watu wengi wanachelewa kuingia au wanagairi kwa kuchukua maamuzi ambayo wakati mwingine si maamuzi mazuri sana, na kwa mitazamo tu ambayo si mizuri pia, kwamba hili si jambo sahihi. Lakini nataka nikwambie neno la Mungu siku zote li hai. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ukisikia sauti ya Mungu, ukimuona mtumishi wa Mungu mbele yako, nasema na wewe, nimeacha shughuli zangu, nimeacha mambo yangu mengi, Mungu amenituma nije nikuletee sauti yake masikioni mwako. Ni vyema kusikiliza na kukubali. Na ukikubali, tumesoma kwenye ule mstari wa 20 wa kitabu cha Isaya, anasema bali kama no, mstari wa 19 anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo Mungu ameandaa vitu vingi vizuri sana. Mungu ameandaa vitu vingi vizuri sana kwa mtu ambaye anasikia na anaweza kaitikia sauti ya Mungu katika moyo wake wa kupenda, katika moyo wake wa hiari, katika moyo wake wa kukubaliana kwamba Mungu amemuita ili awe katika nafasi fulani. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo linatutambulisha kwamba mlango wa neema bado uko wazi kwako ni kile kipindi ambacho bado unaisikia sauti ya Mungu, bado unasikia injili zikihubiriwa, bado unawaona watumishi wa Mungu wakipiga kelele masikioni mwako. Pamoja tafsiri yako inaweza ikawa mbaya, lakini nataka nikukumbushe kwamba hiyo ni sehemu ya neema na mlango wa Mungu ambao bado uko wazi kwako. Neema ya Mungu bado uko wazi kwako. Rehema za Mungu ambazo bado ziko wazi kwako. Ndio maana Mungu anatuma watu wake kuja kusema na wewe, na huyo ni Mungu anakuita. Kwa jambo la kwanza ni kusikia sauti ya Mungu, na unapokwisha kuisikia sauti ya Mungu, msikilizaji wangu, wajibu wako ni kuweza kuifuata sauti ya Mungu na kufanya kila ambacho utakao kufanya. Jambo la pili, utajuaje kwamba bado mlango wa neema uko wazi? Nimesema cha kwanza ni kuisikia sauti ya Mungu na kupitia njia mbalimbali ambazo Mungu anaziweka. Kama nilivyokwisha kusema leo, kuna watumishi wake kama unavyoniona mbele yako mimi, kuna vyombo vya habari, kuna televisheni, kuna magazeti, kuna waimbaji na kadhalika na kadhalika. Lakini sauti ya Mungu inasema nini kwako unaposikiliza hao wanaosema na wewe? Jambo la pili ni kugeuka na kumfuata kwa ukamilifu. Mungu anapokusemesha, kanuni ya Mungu anapokusemesha na kukuita, maana yake anataka ugeuke. Na kugeuka ni tendo la kuacha mabaya. Kugeuka ni tendo la kuacha zile njia mbaya. Kugeuka ni tendo la kuachana na ule vile ulivyokuwa umeshikamana navyo visivyofaa. Na kugeuka ni kuacha njia ambazo hazistahili kabisa na kuanza kufuata njia zinazostahili kwa ajili ya mapenzi makamilifu ya Mungu. Kwa mlango wa rehema bado uko wazi kwa kugeuka. Unaposikia na kugeuka, basi unaweza ukawa umeingia kwenye mlango huo wa rehema. Na ukishaingia kwenye mlango huo wa rehema, maana yake wewe unakuwa salama. Unakuwa salama kwa sababu hakuna ghadhabu ya Mungu itakayokukuta katika nafasi ya wale waliokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unapogeuka na kumfuata Mungu kikamilifu, ni sehemu ya nafasi iliyo njema sana kwako kuwa salama, na wakati mwingine kupata hata neema nyingine nyingi ambazo zilikuwa zimefungiwa nje kabla hujageuka na kumfuata Kristo katika ukamilifu. Jambo la tatu ambalo linaashiria na linaonyesha kabisa kwamba huu bado ni mlango wa rehema kwako ambao bado uko wazi, kama kichwa chetu cha ujumbe kinavyosema, ni kutafuta maelekezo, kufuata maelekezo yake na kuyatii. Kufuata maelekezo yake na kuyatii. Narudia tena, kufuata maelekezo yake na kuyatii. Tunaposema kufuata maelekezo yake, Mungu anapotuma sauti yake, Mungu anapokutumia wajumbe, Mungu anapokutumia mawakala wake, maana yake Mungu anategemea utafuata maelekezo. Na Mungu anayo maelekezo mengi kwenye maisha. Na ukitaka maisha yako yawe salama, ndugu yangu unayenisikiliza, rafiki yangu, lazima ukubali kusikiliza maelekezo ya Mungu. Mungu anasema nini? Kwa wakati gani? Anataka ufanye nini? Ni kitu gani Mungu anakuelekeza ukifanye? Kwa ukifuata maelekezo yake, ukayazingatia, wewe utakuwa salama. Maana yake mlango wa rehema utakuwa uko wazi. Ukishafuata maelekezo yake, ukazingatia na kutii, tayari wewe umekuwa ni sehemu ya watu ambao wameingia katika mlango wa rehema ambao bado uko wazi. Msikilizaji wangu, nataka nizungumze mambo muhimu ambayo ni mawili tu hapa ili uweze kuelewa kwa kina kile ninachokisema kutokana na somo letu linalosema mlango wa rehema bado uko wazi. Jambo la kwanza, Kuna muda unaweza ukachukulia mambo ya kawaida, lakini kumbuka sauti ya Mungu inapomwijia mtu au inapokuijia wewe, Mungu anakamilisha ushahidi. Kwa Mungu anapokamilisha ushahidi, kuna siku atakuweka mbele za kiti cha hukumu cha enzi, na wewe hautakuwa na cha kusema, kwa sababu Mungu alikutumia watu kwa namna ya njia tofauti tofauti, na wakati mwingine watu wengine walilipa gharama ili wewe uweze kusikia nini Mungu anachokitaka, na ili ujue kwamba Mungu ni wa rehema sana. Mungu ametuma kwa namna ya tofauti ambayo wewe hukutegemea, na pengine hata kama kuna gharama zinatolewa wewe hazikuhusu, lakini ni njia Mungu anaitaka ili wewe uweze kufikiwa na hiyo neema. Kwa hiyo kama huwezi kusikiliza, basi Mungu anakamilisha ushahidi. Jambo la kwanza. Na kama Mungu anakamilisha ushahidi kwamba amekufikia kwa namna yoyote ile, lakini wewe hujahitaji kuingia kwenye huo mlango wa rehema ambao uko wazi, unajitengenezea hukumu siku ya mwisho. Kwa hiyo ni jambo la kuzingatia kwamba ni vizuri unaposikia sauti kama hii uweze kuchukua hatua na kufuata maelekezo mara moja na kuweza kumpa Bwana Yesu maisha ili wewe uwe sehemu ya familia ya Mungu. Jambo la pili ambalo nakupa tahadhari, hakikisha unajua kwamba wewe muda wako haujui wa kuishi duniani. Msikilizaji wangu unayenisikiliza, wewe ni shahidi, kuna watu wengi wametoweka katika mazingira ya kutatanisha. Pengine hata wewe ni shahidi, kuna mtu alikushangaza uliposikia habari zake ya kwamba ametoweka duniani. Hii ni kawaida ya mwanadamu yote aliyevaa mwili. Kwa sababu hakuna anayejua ni hatima yake ya maisha, ni muda gani ataishi duniani. Hakuna mtu anayejua tarehe ataondoka, hakuna mtu anayejua mwaka atakaoondoka. Lakini nataka nikwambie, wakati ambapo utatoweka duniani, kama utakuwa hujazingatia haya ambayo Mungu ameniagiza niyaseme mbele yako, maana Mungu amenituma nije nikwambie kwamba bado mlango wa rehema uko wazi, unaweza ukaingia. Lakini usipoingia, pengine ukajiona kwa kiburi cha uzima, ukajiona we bado upo, bado una kuna watu wana tafsiri nyingine ambazo si sahihi sana kwamba anatesa dunia. Huwezi kuitesa dunia, badala yake inakutesa. Ukiwa na tafsiri ambazo ni mbovu namna hiyo, utachelewa kuingia kwenye mlango wa rehema. Na ukichelewa kuingia kwenye mlango wa rehema, wakati wowote likitokea lolote, msikilizaji wangu, nakupa pole sana, maana utajikuta kwa sababu ushahidi Mungu atakuwa ameukamilisha na wewe umechelewa kuitikia mwitikio huu na mwito huu ambao Mungu anakuita, unaweza ukajikuta umeingia kwenye changamoto ya wewe kwenda kuadhibiwa na Mungu. Naomba msikilizaji wangu nimalize kwa kusema hivi katika maneno haya machache ya kwamba mlango wa rehema bado uko wazi. Hii haijalishi dhambi uliyoitenda, hii haijalishi umri wako, hii haijalishi kabila lako, hii haijalishi elimu yako, haijalishi sijui rika ulilonalo, yaani haijalishi chochote. Kumbuka tu nakwambia hivi, bado mlango wa rehema uko wazi. Utafanya nini kujiungamanisha na mlango wa rehema au uweze kuingia? Ni kumpa Yesu maisha, kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kama unasema mchungaji, ni mimi hapa ambaye natamani kwa kweli nisije nikakutwa na wakati ambao siufahamu. Kwa kila mwanadamu, wakati wa kufa hakuna mwanadamu anayefahamu, na mwanadamu akishakufa lazima aende kwenye hukumu. Kama unasema ni mimi mchungaji ambaye natamani sasa nisikutwe na hili janga ambalo sitegemei ni lini litanifikia, unaweza ukafuatana na mimi nikuombee rehema kwa Bwana kwa kuombea maombi haya, na kisha baada ya maombi haya utafuata maelekezo haya, na nitakuwa naenda kumaliza kipindi hiki cha Voice of Hope ambacho sasa kinakuja mbele zako na kinakujenga na kukutia moyo kwa maneno ya Mungu. Naomba niombe na wewe, lakini wewe pia ufuatishe haya maneno ninayokwenda kuyasema. E Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Asante kwa kunikumbusha kuwa bado upo mlango wa rehema kwangu ambao bado uko wazi. Ninakuja mbele zako, naomba Mungu nisamehe. Ninatubu, ninakuja tena mbele zako, nipokee. Nifute kwenye kitabu cha hukumu, niandike kitabu cha uzima, sawa sawa na mapenzi yako. Asante Mungu kwa rehema na neema yako. Asante kwa msamaha wako. Na kuanzia sasa nimeamini ya kwamba umenipokea katika lango la rehema ambalo liko wazi kwa ajili yangu. Katika jina la Yesu, amina. Ikiwa umefuatisha maneno haya msikilizaji wangu na umeokoka, na mpe Bwana Yesu maisha. Kwa hiyo niombe maombi machache na mafupi, lakini kwa njia ya imani yatakuwa ni makubwa kwenye maisha yako na Mungu atakufanyia kitu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa sababu mtu huyu amenisikiliza kwa kina na kwa umakini mkubwa. Ni wakati mfupi lakini mkubwa sana katika ulimwengu wa leo, maana neno lako moja naweza likatengeneza na kuponya maisha ya mtu kwa miaka mingi sana ya maisha yake duniani. Asante kwa maana kipindi ulichonipa hiki cha Voice of Hope, kwa neema yako ya pekee umenipa kibali. Nimesema na huyu baba, nimesema na huyu mama, nimesema na kijana huyu wa kike na wa kiume. Ninaamini Mungu utaenda kumsaidia pale ambapo hawezi. Wengine wana changamoto, mwingine ana shida mbalimbali, mwingine ana matatizo, mwingine ana magonjwa, mwingine ana majaribu, mwingine ana namna hajui atapita njia gani kuelekea anakokwenda. Neema yako iwe juu yake. Kwa jina la Yesu nasimamisha kila aina ya vizuizi na kila aina ya taabu Za adui kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Asante kwa maana Mungu, mtu huyu muhimu sana utamsaidia pale ambapo hawezi, na utukufu wako uwe juu yake. Ninakubariki Mungu na kukutukuza, maana unatenda na unafanya mambo makubwa kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo uliye mwamba na mwokozi wetu. Amen. Msikilizaji wangu, tunapatikana katika maeneo ya mtaa wa Kayanza, kijiji cha Nyakanazi, ni wilaya ya Biharamulo, ni mkoa wetu wa Kagera, na ni kwenye kanisa letu la TAG Agape Revival Temple. Tuko maeneo hayo tukimtumikia Bwana. Nikuletee mawasiliano leo. Sasa kwa simu ya kawaida utapiga kwa 0747371869. Hiyo ni simu ya kawaida msikilizaji wangu, 0747371869. Lakini WhatsApp utapiga kwa 0678094293. Narudia tena 0678094293. Muda wote kwa njia ya WhatsApp unaweza ukafanya mawasiliano pamoja nasi na utatupata. Lakini zaidi ya yote ni kukaribishe kuendelea kufuatilia kipindi chetu cha Voice of Hope ambacho Bwana amekiweka mbele yako, na kama ada utakuwa unakipata kila Jumatano saa 1 kamili jioni. Usikose kufuatilia vipindi vyetu na Mungu atakubariki. Kwa chochote ambacho Bwana ametenda, usikae kimya, tushirikishe ushuhuda kama wengine wenzako wanavyofanya pale Mungu anapowatendea kupitia kipindi hiki. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Amen.